Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi naitwa Alex Simon. Nampenda Yesu.
Amen.
Yeah. Nitafupisha ushuhuda wangu. Na karibia miezi miwili sasa nahudhuria madhabahu hii.
Karibu.
Na Mungu amenishangaza sana. Kuna kazi ambayo nilisomea ya tour guide miaka karibia 20 sasa, ambayo nilishaikatia tamaa. Nilitafuta sehemu nyingi na marafiki nilikuwa nao wengi mpaka wazungu, lakini palikuwa panatokea upinzani na kosa ile kazi. Ikafikia mahali nikajifunza kazi zingine na familia ikawa inanilaumu kila siku, anasema ulisomea nini sasa unafanya kazi zingine ambazo haziendani na fani yako.
Maana hupati kazi.
Ndio.
Ndio.
Na nimeshakuwa mtu mzima, siwezi kwenda kuombaomba tena nyumbani. Basi marafiki zangu ni wengi sana ambao wako tu na wako kwenye hizo kazi, lakini wananiahidi uongo tu.
Ndio.
Unaweza kaambia unajua German, kazi ipo, sijui, najua English. Basi mimi nikabaki na lugha yangu hiyo moja ya English. Sasa juzi, wiki iliyopita Jumamosi, nikapigiwa simu na rafiki yangu majira ya saa 4 usiku. Akaniambia, ese, kuna kazi kesho ya Serengeti. Lakini sio Serengeti tu, unaenda Mugumu huko Maramara huko, unaenda na wageni, una roho ngumu. Nikasema Mungu wangu. Nikamwambia, nayo roho ngumu bana.
Unaenda nini?
Mugumu.
Mgumu.
Mugumu huko Mara, sija kufika.
Marama sawa.
Una roho ngumu? Nikamwambia nayo bwana.
Una roho ngumu.
Una roho ngumu, usiende ukapotea na wageni bwana, ukaangusha gari ya watu. Nikasema nayo roho ngumu.
Taenda.
Nikamwambia nitaenda.
Haya.
Basi akanipa maagizo, kesho asubuhi saa 12 uende mjini Philips kule Uzunguni.
Uwe hapa.
Utaenda ofisi fulani, utawakuta watu pale, mnapewa gari, uko na mwenzako mmoja utakutana naye huko, naye pia hajui chochote. Sasa mkienda kupotea shauri yenu.
Wewe hujapata kazi miaka 20, leo napigiwa. Kwa hiyo itakuwa ni kweli labda au nini? Kwa hiyo rafiki siku hiyo ukulala.
Sikulala mtumishi.
Twende.
Nikaa namuuliza mke wangu, hivi itakuwaje? Akasema muamini Mungu.
Mimi Mungu.
Nikasema Roho Mtakatifu aniongoze tu. Lakini najipa moyo, lakini natetemeka. Kumekucha asubuhi, niliamka saa 10, nikamwambia mke wangu sasa nakuwa ready, nisije nikalala tena. Ready. Nikatafuta toyo asubuhi, nikawa nimeshaipigia. Usiku ule ule kuna jamaa nilimpigia, akanichukua, akanipeleka mpaka stand magari. Mimi nakaa sehemu moja inaitwa Maroroni.
Maroroni.
Yes.
Sawa sawa.
Nikafika Maroroni stand, hamna magari. Nikamwambia twende bwana, nitakuongezea hela. Nikafika maji ya chai, hakuna magari, mabasi hajaamka, yote yamelala. Nikamwambia tangu twende bwana, saa 11 hiyo.
Twende tuongeze hela.
Twende huko mbele nitakuongeza hela tu.
Huyo.
Nikafika Leganga, ndo nikakuta kuna basi ndo la kwanza hilo linapakia pakia watu. Ndo linaondoka, nikamwambia lichomekee kwa mbele. Akachomeka, nikapanda. Basi nikaenda mpaka mjini. Nikakutana na mwenzangu mbele kwa mbele huko, tukakutana kwa simu. Basi tukaulizana, sasa bana itakuwaje? Anasema kwa sababu tuko pamoja tutauliza uliza tu. Nikasema hamna shida. Tulipofika kule yule bwana
Kwa hiyo ukaendesha gari ukaondoka.
yeye ndo akapata gari, akaambia bwana wewe unaondoka leo na mwenzako anaondoka kesho.
Oh.
Nikasema basi
Mambo yameenda.
yameenda.
Miaka 20.
Yes.
Sasa unaanza kazi.
Yeah.
Huyo.
Nikaambiwa gari yako hiyo hapo inataka fundi aje afanyie service. Nikamwambia sawa. Yule bwana akaondoka. Mimi nikaendelea kuangalia ile gari, ikafanyia service, ikabadilisha matairi, ikafanya kila kitu. Mpaka saa 4 usiku ndo nakabidhiwa ile gari imeshakamilika, imewekwa mafuta. Nikamwambia mimi nakaa Usa, na wageni wako wapi? Nikamwambia wako no, nakaa Maroroni, lakini wageni wako wapi? Wako Usa. Nikamwambia basi sasa mtawaije? Wakaniambia nenda na gari.
Mdosi huyo ukaondoka na gari.
Yeah. Nikachukua cruiser number D.
Alex huyo.
Basi nikaingia nyumbani kwenye saa 5 hivi usiku. Watu wote wamelala. Nikaingia, kapaki, nikaingia ndani, mke wangu akaja akachungulia akasema mbona sijasikia gari imekuja? Nikamwambia hiyo hapo. Hey, Akashtuka akasema kweli? Nikamwambia ndio. Lakini hapo natetemeka mwanamume, najua kesho itakuwaje.
Alex wewe.
Basi kaingia nikalala, sikulala. Kila saa namuuliza mke wangu, angalia nisije nikapitiliza. Kumekucha saa ngapi? Niliambia saa 12 nikachukua wageni pale Usa. Saa 10:30 nimeshajiandaa. Saa 11 kasoro niko kwenye gari, nimewasha. Nikasema bora nikapate breakdown ukute niko kule, nimeshapata solution.
Ni wasubiri. Nakwambia.
Nikafika pale saa 11:30. Nikauliza mlinzi, nikamwambia bwana kuna wageni nasikia mlala hapa. Wapo, wako watatu. Akasema wapo. Nikamwambia basi sasa pakikucha kucha waambie kuna yule dereva ameshafika. Basi baada ya muda nikamwambia ameshaamka wanajiandaa, nikasubiri nikawachukua nikaenda nao. Nikafika mjini nikapewa maagizo sasa na mwenye kazi. Wakanywa breakfast nikaondoka nao nikaenda porini. Sasa ninapokwenda kwenye mageti yale wale madereva wana ushirikiano, nikawa naambia wazee sijui kitu. Wananiambia usijali, unaenda wapi Mugumu? Anasema oh, wewe mbona umechelewa kuondoka hivyo? Nikasema amenichelewesha ofisini. Anasema sasa utafika kweli? Nikamwambia nitapambana.
Alex.
Nilipofika Serengeti kuna vibao vinaonyesha, ikaonyesha Mugumu, nikamwambia kilomita 100 saa 2:30 usiku. Na saa hiyo magari siyaoni tena tu wazi, yote ameshalaza wageni. Niko mwenyewe. Nikapambana na barabara ni mbaya, ni rough road ambayo imezidi rough road, ni matuta. Basi nikatembea, nikatembea, nikatembea. Ikafika mahali nimetoka geti la mwisho, gari ikakata shock up ya mbele. Lakini sikujali. Nikamwambia wageni msijali tutafika. Nikapunguza mwendo tukaenda mpaka nikafika kwenye ile campsite.
Oh.
Saa 5:30 usiku. Nikamshukuru Mungu, kesho yake tukafanya game drive kwa kuuliza wenzangu. Nikamaliza hapo, tukaendelea tukaja mpaka Ngorongoro, nikaja mpaka Tarangire. Tulikuwa tunakuja kumalizia safari.
Kwa hiyo tayari kazi ikaendelea.
Ikaisha sema tu kulikuwa na complain kidogo sana kwamba waligundua kwamba nilikuwa sifahamu njia, kwa sababu nasema nilikuwa nauliza nikapotea kidogo nikarudi. Wakasema lakini alikuwa na ajui sana lakini ametufikisha. Lakini walinipa kila kitu, walinipa tip na kila kitu nililipwa. Sasa bi yake kwa kifupi sana, bi yake kwa kifupi sana. Nikiwa safarini nilipata ugonjwa. Nilipata uvimbe sehemu za
Dasiri.
nilivumilia sana lakini mpaka nikafika nikasema hii ni vita tu lakini itaisha. Kweli nilipokuja Jumapili hapa mtumishi akasema wagonjwa waje mbele, nikaja. Nilipotoka hapa hali ikabadilika kabisa, kesho yake nikapona kabisa.
Yesu makofi kabisa. Mshangilia na Alex amepata kazi baada ya miaka 20.
Hivyo namshukuru Yesu sana, amefanya mambo makubwa, lakini najua kwa kushuhudia kwangu huku hiyo roho ya upinzani iliyokuwa inanikinza kipindi chote hicho na iwe mwisho leo, na roho zote za asili ziniachie.
Amen. Na iwe hivyo. Na iwe hivyo. Na isitokee na watu wa kuamini, na ufanye kazi za watu kwa uzuri, na upate kibali kwa kila mgeni, na mwisho uwe na magari yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe hujaona alivyo mwaminifu, anasema halali usiku. Amepewa gari ya watu, anaambia tena siku ya miaka 20 hata mama anaona anapita pagumu. Sasa leo umeenda na gari. Leo umeenda nayo umelala hapo, hata watu wanashangaa. Kesho yake anasema anawahi usiku usiku. Tungekuwa tunawaigi hivi mbingu zingekuwa zinashukaga kabisa. Lakini ukija kuzoea kazi na umezoea bosi, uko wapi? Nimekaribia bosi. Sasa hiyo tusizoee kazi. Uwe unawahi, uwe na extra time. Mpe Yesu makofi kabisa.